Tuna somo ambalo linasema breaking limitation. How you can break limitations. Kuvunja vikwazo au kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka. Mpango wa Mungu, Mungu alisema nami, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6, ilikuwa saa 2 asubuhi, nilikuwa kwenye maombi kama saa 2 na dakika 5 hivi mpaka 11, na 11 ndio niliweza kuandika huo unabii. Mungu akasema nami juu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 2 mstari wa 3, neno ambalo alisema na wana wa Israeli ya kwamba walivyozunguka zunguka yatosha. Kwa nikajua ya kwamba kuna majira fulani tumeingia ya mwezi. Kumbuka tuna neno la kinabii la mwaka mzima. Huu ni mwaka wetu wa matendo makuu, ni mwaka wetu wa sio kufanya tu matendo makuu na kuyakamilisha. Maana tunasema nitatenda na kukamilisha matendo makuu. Lakini kila mwezi, sio kila mwezi, lakini angalau miezi kadhaa Mungu amekuwa akitupa neno la kinabii la mwezi, kutufungua macho kujua ya kwamba kuna kitu ambacho anataka kukifanya kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mwezi huu Mungu anataka pale ambapo umezunguka zunguka muda mrefu imetosha. Na nimeona hili neno likifanya kazi hata kwenye maisha yangu. Kumbuka hili neno wana wa Israeli, ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 2:3, utaona wana wa Israeli walikuwa wametembea karibia miaka 40. Lakini maeneo waliokuwa wanazunguka zunguka ni hapo hapo kwenye hiyo milima, hapo hapo Kadesh Barnea, maeneo yale yale. Kumbuka na walikuwa wamekaribia, yani ni sehemu ndogo kufika Kanaani, lakini walikuwa wanazungukia hapo. Wanaenda mbele, wanarudi tena pale, wanaenda pale, kwa sababu hawezi kwenda mahali ambapo hakuna uwepo wa Mungu. Hawezi kuchukua hatua yoyote kama Mungu hayupo. Waliofanya hivyo walipata shida. Kwa hiyo, na kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Musa alijua ya kwamba hata kama tutazunguka hapa miaka 200, ni heri tuzungukie hapa tukiwa na Bwana. Kwa hiyo wakazunguka na kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka. Hakuna hatua waliopiga, walikuwa wanapiga hatua, lakini hatua inayorudisha pale pale. Hata wewe unawezekana uko hapa unapiga hatua, sikatai, lakini ni hatua inayokurudisha pale pale. Unapiga hatua, unapata hela, lakini baadaye zote zinaisha, unarudi tena pale pale. Ukibahatika tena unapiga tena hatua. Yaani ni kama umekuwa survivor, ni mtu ambaye kinachojulikana tu ni ya angalau unakula na kuishi. Hayo maisha Mungu anasema ulivyozunguka zunguka hivyo inatosha. Umeanzisha project haikamiliki. Una mradi fulani haukamiliki. Kila miaka nenda rudi iko vile vile. Mtu aliyekuangalia mwaka jana haoni tofauti na mwaka huu. Aliyeangalia maisha yako ya biashara yako haoni tofauti na mwaka huu. Kila mwezi unaokuja unabaki vile vile. Sana sana unarudi nyuma. Ujue uko na mlima fulani unazunguka zunguka. Lakini Mungu amenituma kukuambia ulivyozunguka zunguka hivyo yatosha. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na sababu zinazopelekea uzunguke, wakati mwingine sisi tunafikiri ni kwa sababu hatuna uwezo. Si kweli. Una uwezo mkubwa. Kuna mambo yanaweza ukazunguka nayo. Nimeyaona hata kwenye familia yetu. Vitu ambavyo unazunguka navyo tu. Lakini wiki hii mwezi huu tumeona vikifunguka katika jina la Yesu. Nataka nikutie moyo. Nilikwambia, nilikuwa nazungumza na ile wiki iliyopita, na nilizungumza pia kwenye hasa siku ya Jumatatu, nikizungumza na kwenye darasa la watumishi wa Mungu. Nikasema Mungu ni Mungu, huwa anatembea na majira na huwa anahuzunika wakati unapokuwa umekosa kujua majira yake. Anasema kila jambo lina wakati wake. Akalilia mji Yerusalemu akasema, laiti ungelitambua siku ya kujiliwa kwako. Unapokosa kutambua majira ya kujiliwa, Mungu analia. Maana yake anahuzunika kwamba mwanangu angelijua ni nini nimemfungulia, angeng'ang'ana na hicho badala ya kung'ang'ana na vitu vingine. Hello? Na ndio maana utaona ya kwamba kwa sababu hujui majira, kule kwenye utu wa ndani, Kiingereza wanaita conscious, kule kwenye utu wa ndani haujipangi hata kutembea na hilo neno la kinabii. Mtu akikuangalia anaona kabisa mkao wako haujaamini hilo neno la kinabii. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikushawishi, wakati Mungu anapokuwa amefungua majira mapya, uwe na uhakika ya kwamba ana kitu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Na wewe kazi yako ni kujiunganisha na hilo. Wana wa Israeli walikuwa wametembea miaka karibia 40. Lakini wakati Mungu alipowaambia mlivyozunguka zunguka yatosha, Musa alijua tayari kuna ukurasa wa majira mapya kwenye maisha yake. Na maandiko yanasema saa hiyo hiyo wakaelekea kaskazini. Saa hiyo hiyo wakaanza kuchukua hatua. Leo hii tuna watu ambao hawapigi hatua. Leo tuna watu ambao malango yao yalikuwa yamefungwa. Malango yanafungwa kila fursa, opportunities, fursa zimefungwa. Wale ambao walikuwa unawafahamu hawakukumbuki tena. Ghafla wale waliokuwa wanakusaidia wamesizi. Kila mlango inaonekana kama unatembea katika jangwa. Lakini mtu wa Mungu, Mungu amenituma kukwambia yale majira yameisha katika jina la Yesu. Inasema yale majira yameisha katika jina la Yesu. Nilikwambia kwamba ni mpango wa Mungu kukufanikisha. Ni mpango wa Mungu kukufanikisha. Lakini ili ya kufanikisha anakupa mamlaka. Yako mamlaka nyingi anazoachilia kwetu, lakini angalau huwezi kukosa hizi nne. Na mamlaka ya kwanza atakayokupa ni mamlaka ya kiroho. Ni mamlaka, Biblia inasema Kolosai 1:13, anasema mliokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, mkahamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Efeso 2:6 anasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kutokea pale tulipoketishwa na Kristo, tunatawala pamoja na yeye. Kwa hiyo tunayo mamlaka ya kiroho. Chochote ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho, katika maisha yangu au maisha yako, ambacho hakiko sawa sawa, una uwezo na mamlaka ya kiroho kukiweka vizuri. Haijalishi wewe ni mtoto au wewe ni mtu mzima, chochote usichokifurahia unayo mamlaka ndani ya damu ya Yesu, ndani ya jina la Yesu. Wako malaika waliotumwa kukutumikia. Unaweza kufanya kazi na kuangusha hizo ngome zinazokusumbua. Hello. Eneo lingine ambalo Mungu anakuwa ametufungulia ni eneo la afya. Kwa ghafla tunakuwa na mamlaka ya kiafya, utele wa afya. Mungu asingependa mimi na wewe tuwe ni watu wa kuugua na kwenda mahospitalini, na kila mara kwenda mahospitalini, na kila mara unatumia fedha yako nyingi kwa ajili ya kwenda kujitibu. Sio mpango wa Mungu, maana ametuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini ametuambia kwenye Luka 10:19, nimewapa mamlaka kanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, na nguvu zote za yule adui, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tunayo mamlaka kumwambia shetani, toa mikono yako kwenye kifua changu, toa mikono yako kwenye hiki kiuno changu, toa mikono yako kwenye biashara yangu. Unayo hiyo mamlaka. Lakini sio tu hiyo mamlaka ya kumwambia shetani, huna mamlaka ya kupanda pando la aina yoyote. Biblia inasema kila pando ambalo Baba hakulipanda litang'olewa. Hello. Hello. Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo 8:17 anasema amechukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. He has taken all our infirmities and all our diseases. Amechukua madhaifu yetu yote. Hiyo Mathayo 8:17.
Ninachotaka kukuambia nini? Umepewa hiyo mamlaka ya kutawala afya. Wewe sio wakati wote ni kuumwa, kuumwa, umwa, no. Hilo sio fungu lako. Miaka kadhaa nilikuwa naumwa sana, na nikiumwa nalazwa karibia wiki 2 hospitali. Lakini rafiki yangu mmoja, mtumishi mmoja, yeye alikuwa yuko vizuri, akiumwa anamuita Mungu mpaka anapona. Lakini mimi kifedha na mafanikio nilikuwa naona Mungu, lakini yeye alikuwa haoni Mungu kwenye hilo eneo. Tulikuwa tunajuana. Lakini yule mtumishi wa Mungu alipokuwa anaendelea, nikaanza kufuatilia siri yake, kwa nini yeye haponi, amini haumwi, na akiumwa Mungu anamponya. Nikaanza kuzidonoa zile siri. Nikagundua kwamba nimewekeza zaidi maandiko ya namna ya kufanikiwa, lakini nina maandiko machache kuhusu afya. Kwa hiyo matokeo yake nimenenepa zaidi kiroho kwenye upande wa mafanikio, lakini kwenye upande wa afya sijanenepa. Na ndio maana naonewa na adui. Kwa hiyo nikaanza kung'ang'ana kutafuta ile maandiko, kuyajua maandiko. Ninajua maandiko kadha wa kadha ambayo ni rungu langu, ndio sime langu kwa shetani. Wewe ukiulizwa sasa hivi unajua andiko gani kuhusu uponyaji? Inawezekana ni mtihani mgumu sana utakao tamani ukimbie kanisa. Lakini andiko, Biblia inasema, lile andiko anasema Yesu akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Kwa hiyo unataka kuona Mungu akifanikisha maisha yako, unajua nini kuhusu hicho kwenye hilo eneo unalotaka Mungu aingilie kati? Eneo lingine la mamlaka nilikwambia ni eneo la akili. Na jana tulikuwa na mwalimu wetu mtumishi wa Mungu Epa, Profesa Epa, alifundisha sana namna ya kutawala akili yako. Na hasa tunapozungumzia habari ya kutawala akili, tunazungumza habari ya maono na ndoto ulizonazo za kimaisha. Mbele yako unaona nini? Unaona giza au unaona kuna kuinuliwa? Mbele yako unaona utafanikiwa au unaona unarudi nyuma? Unayo ndoto gani kwenye maisha? Kama akili yako imetawaliwa au imeathiriwa, uwe na uhakika hakuna namna unaweza ona Mungu akifanya kitu kwenye mbele yako. Ghafla utajikuta unapata msongo wa mawazo, sababu akili yako inawaza mpaka inafika kwenye kikomo. Ghafla unaanza kupungukiwa nguvu ya ubunifu. Mtu ambaye akili yake haifanyi kazi inavyotakikana, kinachotokea ghafla ana nguvu na uwezo wote, lakini hawezi kufanya chochote. Unajua nini? Sababu ghafla amezidiwa katika kufikiri kwake. Mungu ametupa neema ya kwamba lazima tutawale hiyo. Sema haleluya. Na utaiona hiyo kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 4 ule mstari wa 17 mpaka 18. Inazungumzia habari ya kwamba tufanywe wapya katika akili zetu. Hata Warumi 12 mstari wa 2. You kuna namna ambayo unaweza tuma damu ya Yesu ikatakasa ule utu wa ndani kwenye eneo la akili. Fuatilia ile somo liko kwenye YouTube, alifundisha mtumishi wa Mungu hapa, ni nzuri sana. Wewe mwenyewe ni determinant. Wewe ndio muhusika mwenyewe. Unaweza amua kufikiri zaidi au Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 23:7, anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojitafsiri. Na ndio maana tumepewa mamlaka. Hiyo mamlaka hatujamwachia Mungu. Mungu amekwisha tupa sisi. Tuna uwezo wa kuingiza tunachotaka na kufikiri tunavyotaka kuliko kufikiri vile tusivyotaka. Unapoanza kufikiri kama mimi ni mdudu, mimi siwezi, mambo ni magumu, uwe na uhakika hayo unayowaza ndio atakayokuwa sehemu ya fungu lako. Sema nakataa kujiwazia vibaya katika jina la Yesu. Na nikakwambia kwamba viko viashiria, sema visababishi, sorry, vya mipaka. Nilikwambia kuna visababishi vitatu, viko vingi, lakini nilikwambia vitatu vya mipaka. Sema visababishi vya mipaka. Viko visababishi vitatu. Kisababishi cha kwanza, yani tunajiuliza kwa nini wana wa Israeli walizunguka zunguka pale? Maana hapo ndipo tutajua Kwa nini walizunguka hapo miaka karibia 40? Kitu gani kilipelekea? Ni visababishi gani vilipelekea wakazunguka eneo hilo hilo? Ili tukijua na sisi tujichunguze kama kunazo sababu ambazo zinaonekana kwetu zinazofanana na zile zilizokuwa kwao, uwe na uhakika tukizibadilisha sisi kama wao walivyozibadilisha, uwe na uhakika kwamba kuna namna Mungu atatupeleka hatua nyingine kwenye maisha yetu. Hakuna mipaka itakayotuzidi kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Kisababishi cha kwanza ni kutokuamini kunakosababishwa na uchoyo na kuridhika. Kutokuamini kunakosababishwa na uchoyo na kutokuridhika. Angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea, utaona Mungu anawaambia utaikumbuka njia yote ile ambayo Mungu alikupitisha ili apate kukujaribu, kupata kujua yaliyo ndani ya moyo wako. Akufundisha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Utaiona hiyo nimenukuu kwa sababu sio kitu ambacho nitaka tuingizie hapa, kwa sababu tuna safari ndefu kidogo hapa. Sema haleluya. Kwa Kumbukumbu la Torati hiyo mlango wa pili huo, ule mstari wa 2 mpaka wa 7, utaona ya kwamba kilichosababisha njia yao ikawa ndefu sio Mungu bali ni mioyo yao. Mungu aliwapa tu kutokana na yale yaliyo ndani ya mioyo yao. Kwa Kutoka 13:17 Biblia inatuambia kulikuwa na njia fupi ya kuwafikisha kule kulikotakiwa kwenda. Lakini kwa nini walitumia njia ndefu? Biblia inatuambia kwenye hiyo Kutoka 13:17, ili wasije wakajaribiwa wakasema turudi Misri. Mungu kwa nini aliwapitisha njia ndefu? Alijua wakipita njia fupi wataona hapo ni karibu tu, kwa hiyo watarudi kule kwenye ile nchi ya Misri. Mtu wa Mungu, inawezekana leo unapita njia ndefu kwa sababu ya kutokuamini. Kutokuamini kulifanya hao watu mioyo yao ilikuwa inaamini Misri kuliko Kanaani. Kutokuamini kunamfanya mtu aridhike na awe mchoyo. Watu wananiuliza hilo paso umelitoa wapi? Soma Biblia yako vizuri uone. Kwa kitabu cha Isaya 55 tunaona kwamba Mungu aliwapa ile agano la Daudi, Covenant of David, wana wa Israeli, ili akiwaahidi juu ya Kanaani. Lakini kwa nini wana wa Israeli hawakuchukua hatua? Kwa sababu walikuwa wameridhika na Misri, wameridhika utumwani. Sababu unapotaka kwenda Kanaani, hapa katikati panahitajika kujitoa kimwanga, kusimama na kuamini kile Mungu amezungumza. Inahitajika ufanye kazi kidogo hapo. Kazi yake ni kuamini Mungu anakuambia nini. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapo? Sasa watu wengi mara nyingi wanaishia kusema kwa nini niamini na hapa napata kila kitu. Kwa hicho anachokipata anaishia pale pale. Sababu hataki kujisumbua. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuwa na cha ziada ili amgaie na yule mwingine. Hello? Hello? Mungu anataka wewe hapo ufanikiwe, lakini zaidi ya wewe wale waliokuzunguka wafanikiwe zaidi. Ghafla ujikute umeenda mpaka umevusha watu 50, umevusha watu 100, umevusha watu 150. Watu waliokuzunguka waweze kupata zaidi, wapige hatua zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anataka kukifanya, lakini inahitajika imani ya ziada zaidi ya hiyo ambayo unayo. Wana wa Israeli walisema, kwa nini sisi tuende huko? Acha tubaki hapa hapa. Mungu akasema okay. Na utaona hiyo vizuri sana kwenye kitabu kile cha Mfalme wa Pili mlango wa 7. Wakati Elisha anatabiri anasema kesho majira kama haya kutakuwa na chakula tele. Yule akida si ameridhika. Yule akida amekaa kwenye nyumba ya mfalme ameridhika. Akasema kwa nini mimi niende nijihangaishe? Hicho cha hata angefunguka madirisha, hicho chakula hakiwezi kuwa, unga hauwezi kuuzwa kwa bei rahisi. Sababu alikuwa amezoea maisha ya kula mpaka mavi ya njiwa.
Hali wamezungukwa na maadui. Hakujua kwamba wakati umezungukwa na maadui ni wakati ambapo unatakiwa moyo wako utulie, utambue Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko hao maadui waliokuzunguka. Sema haleluya. Sema haleluya. Kutokuamini kumefanya watu wengi waridhike na wawe wachoyo. Hawataki kuchukua hatua nyingine kwenye maisha yao. Leo hii kwa nini umezunguka pale? Ni kutokuamini. Nani alikwambia ufalme wa Mungu unatekwa na wasio na nguvu? Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao watauteka. Nimefurahia leo nilikuta vijana kama wawili hivi watatu wamekesha hapa kwa ajili ya kuomba, nikajua hao wameanza kuelewa. Biblia inasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Ni imani. Kwa nini hapo juu hawaambie ya kwamba mlishindwa kutoa ile pepo kwa sababu ya upungufu wa imani yenu? Kasome Biblia yako vizuri. Yesu ametoka mlimani akakemea lile pepo. Hawa wameshindwa, anakemea pepo halitoki. Akaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini anasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Mambo mengine hayawezekani kwenye Mathayo 17 mstari wa 21. Hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Ni watu wangapi ambao wanaweza kuamua mpaka kieleweke kwenye maisha yao? Aidha Mungu awachukue au Mungu afanye kitu kwenye maisha yao. Hello. Kulikuwa na baba mmoja anaitwa John Knox. Yeye aliamua kuamini Mungu aokoe nchi ya Scotland. Kafuatilie Google, fuatilie mtu alikuwa anaitwa John Knox. Alikuwa na imani ndani yake. Siku moja akamwambia Mungu, ninaomba unipe Scotland au nife. Nipe Scotland au unichukue niende mbinguni. Akiwa kwenye maombi, John Knox alikuwa ni mtu anaomba. Inasemekana mpaka pale alipopiga magoti ni barafu, lakini mpaka panayeyuka. Anatoka anapiga prayer magoti mpaka yanayeyusha hilo eneo. Mungu aliposikia hivyo akaona kuliko kumchukua John Knox. John Knox alikuwa na maombi yake mpaka Malkia Mary alikuwa anaogopa maombi ya John Knox. Anasema naogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi ya adui zangu. Wako wapi wakina John Knox katika kizazi hiki? Kwa sababu ya kutokuamini. Kwa hiyo kuna vitu vimetung'ang'ania kwenye maisha. Kuna mambo yametuzunguka kwenye maisha. Kuna namna milima haitaki kuondoka mbele yetu. Kwa sababu tumekuwa lazy Christians. Ghafla tumekuwa waumini ambao ni lazy, wavivu. Hawataki kutafuta uso wa Mungu kwenye maisha yao. Wanaona kila kitu ni sawa tu. Shetani ameingilia, anasema mradi usiniguse kila mahali, lakini guse, kama umegusa haka kamguu, endelea tu kugusa huo mguu. Kama umegusa hiki ili jicho, endelea tu kugusa hili jicho, lakini usiue macho yangu yote mawili. Kama umegusa ile suruali yangu, basi sina suruali zingine sita. Kwa hiyo endelea tu kugusa. Kama umegusa ili shamba langu, lakini yani wamejaribu kumpa shetani nafasi kwenye maisha yao kwa sababu ya uvivu wa kutokuchukua hatua ya imani kwenye maisha yao. Na ghafla wamekuwa Kristo wa kawaida. Siku tunazoziendea, mtu wa Mungu, zinahitaji uanze kufanya mazoezi sasa. Unataka kuona ukifanya mambo makubwa. Mtu mmoja aliuliza jambo gumu kidogo kwenye YouTube, kwenye Facebook. Akasema mbona wazee wetu walifanya mambo makubwa? Wakina Kulola, wakina nani, Lazaro, wakina nani, wazee wetu wakina mzee Mwakasege, mbona mambo ni makubwa? Nikawauliza wao, nikawaambia wao walikuwa waombaji. Ukiangalia Moses Kulola, ukisoma kitabu chake cha historia, utaona kwamba siku za kutokula, yani siku za kula zilikuwa chache sana kuliko za kutokula. Fuatilia historia yake.
Alikuwa anafunga, nafikiri kuna wakati pengine hata Mungu alikuwa hataki afunge, lakini alikuwa anafunga mpaka tumbo lake lilipata shida wakati fulani. Na ndio maana pamoja, ni kweli inawezekana alikuwa hajasoma kuliko wengine, ni kweli alikuwa hana hizo PhD, lakini impact yake itabaki vizazi na vizazi. Leo hii tuna Wakristo wa kwenda tu kanisani na kurudi tu nyumbani. Hawana ile passion, hawana ile zeal, ile hamu ya kusema nimeishi maisha haya yatosha, lazima nifanye kitu, nitoke hapa nilipokuwa. Bwana nisaidie, Yesu ninajua uko hai, ninaomba unichukue hatua nyingine, nimechoka na hii hatua. Unajua ukiomba kuna kitu Mungu anafanya. Nilipokuja Dar es Salaam, nimetoka Mwanza. Nilipofika Mwanza nilikuwa nina kibali kikubwa. Sijakaa sana huko Mwanza, sijui kama hicho kibali kiko mpaka leo. Nilikuwa na kibali mpenyo wa hali ya juu Mwanza. Nilikuwa naingia makanisa karibu yote, kuhubiri na kufundisha. Na sikuwa na kitu sana kama unavyofikiri. Ungeniuliza leo nikiangalia hata zile picha zangu, nikiangalia tu picha zinanionyesha kwamba hali ilikuwa tight. Lakini moja ya kitu nilikuwa najua ni kuomba mbele za Mungu. Nilikuwa nakaa kwenye magoti na kuomba. Na ndio maana huwezi niondoa kwenye kitu cha maombi. Vitu nisivyoweza kupata kwa jinsi ya mwili naweza pata kwa maombi. Vile ambavyo ninaweza kung'ang'ana na watu wengine wakanisimanga, ninaweza kung'ang'ana kwenye magoti. Na nakwambia magoti yanaleta chochote. Nikarudi nikaona favor ya Mungu. Ni kweli tulikuwa wakati mwingine tunakosa kodi ya nyumba ya kulipa mwaka mzima, lakini tulikuwa tunakaa wakati mwingine Mungu anakuweka kwenye nyumba nzuri bure. Sasa huku umekosa kodi, lakini Mungu anafungua mlango, unakaa nyumba bure mwaka au miaka miwili. Unakaa, ukitoka, ukifika mahali unaona watu wanakuvalisha. Ni kweli hauna hela ya kwenda kununua shati, lakini unaona mtu analazimishwa kuleta suti. Kwa nini? Kwa sababu maombi. Wewe unaomba nusu saa, umechoka, umepiga miayo. Sisi tunaomba asubuhi mpaka jioni. Na usiseme kwamba huna muda. Mtu asikudanganye. Wote tumepewa muda huo huo. Na ndio maana kama au mtu mmoja alisema kitu cha ajabu sana. Muda unaotumia nje kama utautumia zaidi ikiwa umetumia kidogo ndani. Unapokaa kwenye maombi zaidi, nje mambo yanakuwa rahisi. Unapokaa kidogo kwenye maombi, ujue mambo yatakuwa tight kule mbele. Sasa tunakutana na mapepo na manguvu ya giza na maagent wa shetani. Kuna watu wanakuchekea ambao ukiwaangalia wanakuchekea. Wengine ni watu wa karibu, wengine ni ndugu zako, wengine ni majirani, wengine unafanya kazi, wengine ni watu wa kulima wenzako, wengine unafanya biashara wenzako. Ukiwaangalia unaona wana kitu ambacho kitakusaidia, lakini ndani yao ni nyoka saba, nyoka mmoja wenye vichwa saba. Wanafikiria namna ya kukushusha chini. Halafu wewe unajua kabisa kuna maombi na njia ya maombi itakutanisha na Mungu mwenye nguvu. Akitamka neno milima inayeyuka. Wewe unang'ang'ana kujipendekeza kwa wale watu bila kujua kwamba ni nyoka hatari. Hello. Ndio maana ghafla unazungukia pale pale. Wana wa Israeli walipolia mbele za Mungu, wakakaa kwenye magoti, utaona kuna kitu kilianza kutokea. Ghafla wa imani yao Mungu akasema, okay, sasa mlivyozunguka mlima huu yatosha. Sababu nyingine ambayo nilisema ambayo inachangia watu kukwama ni kutokutii, na kunakosababishwa na kutokusikiliza au kusikiliza maelekezo ya Mungu.
Kutokusikiliza maelekezo ya Mungu, au umeyasikiliza lakini hutaki kuyafuata. Kutokutii kunakosababishwa aidha umesikiliza maelekezo ya Mungu lakini huyafuati, au hukuyasikiliza vizuri kwa hujui cha kufanya. Nasema hivi kwa sababu ukisoma, angalia, kuonyesha kitu hapa. Nimerudi tena hata leo kusoma pale nikashangaa tena. Kumbukumbu Torati ule mlango wa kwanza, angalia pale ule mstari wa 40 na kuendelea, anasema hivi: ninyi basi geukeni mshike safari yenu, mwende jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Mstari wa 41, ndipo mkanijibu mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana, tutakwea kupigana kwa mfano wa yote tulioamriwa na Bwana. Mkajifunga kila mtu silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Sababu hawa wakati huo Mungu alikuwa amewaambia wana wa Israeli, mmeniasi, sawa, kwa hiyo hamtaingia Kanaani sasa hivi. Lakini cha ajabu aliposema hamtaingia Kanaani, hawa wana wa Israeli wanaiona Kanaani ile. Kumbuka hapa ndio wakati huo wale wapelelezi 12 wamerudi kutoa taarifa kwamba tumeona mji lakini tumekuta majitu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakalia, wakalaani, wakafika mahali wakasema afadhali Misri, wakanena vibaya kwa kutokuamini kwao. Sasa wakiwa katika huo mkakati, wakiwa wanaendelea kusema maneno hayo, sikiliza nini kilichotokea. Mungu akawaambia mtaingia hapa. Wote ambao mlizaliwa Misri mkavuka bahari ya Shamu, wote kuanzia miaka hiyo ya kwanza mpaka miaka 20, wote kuanzia miaka 20 na kwenda juu, wote mtafia huku jangwani. Wakasema tumesikia hilo neno, lakini si ile ni nchi pale. Wale si, mbona tunawaweza? Acha twende tuwapandie. Wanapambana na neno la kinabii. Mungu amewaambia mtafia jangwani. Wao wanasema sawa, tumeshalisikia hilo neno, lakini acha tukajaribu bahati yetu. Acha tukapigane na wale wana wa Israeli, na mimi wale maadui. Angalia nini kilitokea. Angalia nini kilitokea. Bwana akaniambia, Musa anasema, waambie msiende wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Mimi siko kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Basi niliwaambia msinisikize, niliwaambia lakini msinisikize, bali mliasi amri ya Bwana mkakijikinai na kwea mlimani. Angalia nini kitokea. Waamori waliokuwa wakikaa katika mlima huo waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzwao na nyuki, wakawaporomoshea Seiri mpaka Horma. Mkarudi mkalia mbele za Bwana. Bwana asisikize hata sauti zenu, wala hakuelekea masikio yenu kwenu. Ndipo mkakaa Kadeshi. Ndipo angalia mstari wa 46. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadiri ya hizo siku mlizokaa. Kwa nini walikaa Kadeshi Barnea siku nyingi? Kwa sababu walisikia lakini hawakufuata maelekezo ya Mungu. Mwanzoni hawakuamini. Hii waliamini kwamba ni Mungu amesema, lakini hawakufuata maelekezo ya Mungu. Wao badala wangeng'ang'ana na kumwambia Mungu, naomba utusamehe, tupe tena nafasi nyingine. Wao wakasema sisi tutapandia, si ni wale wako kwenye milima. Biblia inasema wakaporomoshewa huko chini. Mara ngapi kwenye maisha tumeporomoshewa vichakani, tumeporomoshewa kwenye biashara zetu, tumeenda mahali ambapo hatukupaswa kwenda. Sasa Mungu angetamani kutusaidia, lakini anaposema nasi mambo ya kuzingatia, sisi tumesema no, tumekusikia Bwana mkubwa, lakini sisi tutaenda kwa nguvu zetu. Wakaasi, wasimsikilize Musa, mtu wa Mungu. Hii ilikuwa ni moja ya sababisho. Na mwisho, sababisho ya mwisho ni laana. Sababu laana ni zao la kutokuamini na kutokutii. Laana ni zao la kutokuamini na kutokutii. Kwa nini nasema hivyo? Biblia inasema kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:23, ya kwamba kwenye mstari wa 15 anasema msipoacha kusikia kwa bidii na kutimiza yale yote nitakayowaelekeza. Alafu anaanza kuorodhesha hizi ndizo laana zitakazowapata. Mstari wa 23 anasema anga yenu itakuwa shaba na ardhi yenu itakuwa chuma. Halo. Laana kwenye kitabu cha Mithali 3:33 Biblia inasema laana hii juu ya nyumba ya watenda maovu. Laana ni nini? Ni kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Ghafla mkono, laana ni mkono wa hasira ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Mkono wa hasira ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Unaposema mtu huyu amelaaniwa, maana yake kulikuwa na tamko la hasira lililoelekezwa juu yake. Unapokwenda kinyume cha makusudi ya Mungu, unapoamua kutokumwamini Mungu, unapoamua kutokutii sauti yake, kinachotokea laana. Laana inazaliwa, na laana ikiwa juu ya nyumba yako, manake hasira ya Mungu inakuwa juu ya nyumba yako. Hasira ya Mungu inakuwa kwenye chumba chako na biashara, na hasira ya Mungu inakuwa kwenye ndoa yako. Ghafla kila unachokifanya uweze endelea. Leo hii tuna maelekezo mbalimbali tumepewa. Ni mara ngapi umekula fungu la 10? Mara ngapi umeambiwa nenda kashuhudie? Biblia inasema atakayenitumikia nitamheshimu. Mara ngapi umepewa kazi mbalimbali za kumtumikia Mungu, lakini unaweka uvivu kwenye kumtumikia Mungu. Halafu unategemea Mungu ataingilia kati. Wakati Biblia inasema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Inatokana na nini? Anasema enendeni ulimwenguni mote. Biblia inasema kwenye Isaya 54:17 17 anasema silaha yote itakayonyanyuka juu yako haitafanikiwa, wala ulimi wote utakaokiri na kukuhukumu wewe kuwa mkosa hautafanikiwa. Na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Hilo neno haliwezi husika na mtu ambaye hafanyi kazi ya Mungu. Hilo neno ni la watumishi wa Mungu. Uwepo wa Mungu unakaa na watu wanaomtumikia Mungu. Umesikia mambo haya. Mungu amekuwa akitumia watumishi wake mara nyingi kutokea kwenye madhabahu. Wamesema neno la kinabii kwenye maisha yako, lakini ndani ya moyo wako umeamua kutokusikia, umeamua, umelisikia, lakini umeamua kutokutii maelekezo yake. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe binafsi nikiamua nikiacha kutokusimama kwenye nafasi yangu, usifikiri kanisa hili litakuwa ni mwisho. Kuna namna Mungu atainua na watu wengine. Lakini wewe kwa sababu hujatii, ghafla ile laana inakuja juu yako. Unasema Pastor Jesse unamaanisha nini? Ninamaanisha ya kwamba angalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Mungu anamwambia Kaini anamwambia, angalia kwenye Yohana Mwanzo mlango wa 4. Mwanzo mlango wa 4. Kuna kitu Mungu alimwambia cha kwanza kabla hajamuua Habili. Angalia. Angalia mstari ule wa 7. Ukitenda vyema utapata kibali. Mungu anamwambia ukitenda vyema hutapata kibali. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Alikushaona mawazo ya Kaini. Kwa sababu Kaini alienda na sadaka mbele za Mungu. Na Habili naye akaenda na sadaka. Lakini huyu Habili aliheshimu Mungu. Ndani yake alijua namna ya kumtanguliza Mungu kwenye maisha yake. Mkononi mwake hakuangalia zaidi ya kuangalia nia yake inasema nini. Alipoenda kwenye mifugo, alichukua mifugo iliyonona akaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Wewe unachagua sadaka ya kutoa leo hii. Unachukua sadaka ya kutoa sahihi kwa kuingiza mkono, na mikono yako iko vizuri. Inajua hapo ni ngapi hizo, hiyo ni 1000, hiyo ni 2000, hiyo bila kuangalia, ina macho mikono. Hiyo sio ibada. Hiyo sio ibada. Ibada hata kama ni 1000, umeamua kutoka nyumbani, umepiga magoti pale chumbani kwako, unaambia Mungu, unajua ninakupenda, mkononi mwangu hiki ndicho ulichoniwezesha, ninaenda kanisani kukuabudu, alafu nikipata fursa Nitakutolea na sadaka hii. Unajua kinachotokea? Ghafla wingu la ibada linashuka kwenye maisha yako. Maana yake ghafla Mungu anakaa upande wako. Leo hii kwa nini unatoa lakini uone mafanikio kwenye maisha yako? Sababu wewe haufikirii Mungu, unafikiria Pastor Jesse, unafikiria kanisa badala ya kufikiria Mungu kwanza. Kwa nini wale wakina nani Kaini nani na Anania na Safira, kwa nini walianguka? Kwa nini Kaini sadaka yake ilikataliwa? Haiko sababu sio kwa vitu vile, ni kwa sababu ya nia. Ndani yake alikuwa ameshaacha mwacha Mungu. Ndani yao alikuwa ameshapanga kumdanganya Petro. Petro akainua kinywa chake akasema no, no, no. Kasoma mwenyewe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5. Akasema ninawaambia hamkunidanganya, mnataka kunidanganya, hamdanganyi mwanadamu, mnamdanganya Mungu. Roho Mtakatifu mmemdanganya. Mungu amekusemesha, umekaa kwenye magoti, umeingia kwenye maombi ya kufunga, umeutafuta uso wa Jehova, ukamwambia Bwana, ukinibariki, Mungu ukinipatia kazi wiki hii, ile hela ya kwanza yote nitaipeleka kwako. Mungu akasema okay. Ghafla umetoka tu kwenye hayo maombi, simu umepigiwa, kazi ya nguvu. Ulikuwa umezoea kupata labda 10,000 10,000, ghafla ile siku ya kwanza na siku ya pili, kila siku unatakiwa kupewa 200,000. Unaanza kufikiria 200,000, kuna yale madeni mengine yale unajua Mungu anakuangalia sasa, nilijua, ndio maana nilikuwa nimekubana kwenye kuzunguka zunguka. Sasa nilijua tu ukishapata yani kimbelembele chako unaangalia hicho ulichokipata, unasahau Mungu, mimi Mungu niliyokupa hicho, baada ya wewe kuomba mbele za Mungu. Unajua lazima tufike mahali tujue Mungu ni Mungu. Mungu sio mwanadamu. Mungu anatakiwa kuheshimiwa. Nilisema hata wiki iliyopita, narudia tena kusema ili ingie vizuri. Unapopata shilingi 1000 mtu amekupa, unawaza nini? Unawaza fungu la 10 au unawaza chips? Ukipewa hela, sijasema shilingi 50,000, hiyo 50,000 ndio yani hapo ndio utazimia kabisa. Nazungumzia habari ya hiyo buku utakayoipata. Inapofika tu kwenye mkono wako, unawaza nini? Unapopewa tu mshahara, unawaza nini? Unawaza madeni? Unawaza school fees? Unawaza nguo? Unawaza nini? Lakini watu ambao wanamwabudu Mungu, akipokea tu hivi, unajua anawaza Mungu. Sasa hiyo hiyo anafikiria, anakuwa kama kuku anataka kutaga. Anafikiria wapi nipate hata change, nikate hii 100. Hii ni ya Bwana. Nitaiweka. Wengine tunatembea na wallet, anaiweka huko pembeni kwenye kidosho cha huko pembeni, sio kidosho sio kinini. Yaani kimfuko cha pembeni. Watu wanasema, hii mbona pastor, hiyo si ni kama sheria. Fine. Yesu hakuja kutoa sheria, alikuja kuzikamilisha. Maana yake ndio maana akawaambia kwenye issue ya fungu la 10, anasema mnapaswa hicho cha kwanza mkifanye cha upendo, lakini bila kuacha hii ya kutoa fungu la 10. Ni kazi inatakiwa iendelee. Fungu la 10 unaweza toa zaidi kwa raha yako, ni kusudi la Mungu. Lakini tunapozungumza habari ya minimum, ile tunaita ile kiwango, lazima utoe kuanzia pale kwenda juu, sio chini. Alafu ghafla unaona mambo yamekwama. Umekula vitu vya Mungu. Unasema sasa nitajitahidi. Kwenye Kumbukumbu la Torati 29 mstari 19 anasema, nijapotembea katika upoteo wa moyo wangu, yatakuwa vizuri tu. Kumbukumbu la Torati 29:19 inasema, even if I go against the will of God, it will be well with me. Okay. Mungu anasema hasira ya Bwana itawaka juu yako. Kasoma mwenyewe Biblia yako. Hakuna kitu kama kufika mahali unajua kabisa umeenda kinyume cha makusudi ya Mungu, alafu wewe unajifariji.
Naona je, unaona ni kitu sawa sawa. Mungu ana hasira sana. Ndio maana aliweka damu ya Yesu. Asingeweka damu ya Yesu kwa sababu hasira ya Mungu ni kali. Inatulizwa tu na damu ya Yesu. Wewe unajua umeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, hutaki kwenda kujifunika na damu ya Yesu. Damu ya Yesu maana yake nini? Unajua umeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, unarudi faster mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nimefanya vitu vya kipumbavu. Nimefanya vitu vya kijinga hapa. Nimeenda kinyume cha makusudi yako hapa. Ninaomba unisamehe. Damu ya Yesu inakufunika pap, hasira ya Bwana inaondoka. Kwa hiyo unazunguka kwenye mlima huo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kitu kimoja tu, laana ambayo imesababishwa na kutokwenda, kutokufuata maelekezo ya Mungu na kutokuamini. Mungu akuondoe hapo katika jina la Yesu. Inasema Mungu akuondoe hapo katika jina la Yesu. Sasa nitakwambia mambo manne ambayo unapaswa kuyazingatia unapotaka. Yako mengi na pengine nitafundisha mengine. Leo nafundisha mambo manne ambayo utayazingatia, ambayo yatakusaidia utoke hapo ulipozunguka zunguka. Jambo la kwanza, amua kutubu na kumrudia Mungu. Repent and turn from your disobedience. Tubu na amua kutubu na kugeuka kutoka kwenye kutokutii kwako. From your disobedience. Ile hali ya kutokutii, ile hali ya kutokuamini, unatubu na unamwambia Mungu, kuanzia sasa nitaamini neno lako. Kuanzia sasa nitafuata maelekezo yako. Unapoanza namna hiyo, ile damu ya thamani, Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa. Haleluya. Unajua maana nyakati za kuburudishwa? Oh, nyakati za kuburudishwa ni za Mungu, hatari ni nzuri sana. Ukiingia utawahi kukubali kutoka. Maandiko yanasema baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Mithali 10:22. Ghafla Mungu anaanza kukupa baraka yake isiyo ya kawaida. Kwa nini? Sababu kile kilichokuwa kinafanya asikufanikishe kimenunuliwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu imekutakasa. Hasira ya Mungu inaondoka pale. Ndio maana kwenye Mithali 28:13 anasema, 28:13 Mithali anasema, afichaye dhambi zake hawezi fanikiwa, lakini aziungamaye atapata rehema. Wangapi wanatamani kufanikiwa kwenye maisha yao? Anzia hapo kwenye kuungama. Unajua, nilikuwa nasikiliza mahubiri ya mhubiri mmoja maarufu sana wa miaka ya nyuma, msahau jina lake kidogo, lakini alikuwa yeye ndo alianzishaga kanisa kule New York. Na alikuwa maarufu kwa sababu alikuwa ameenda kwa watu wa mitaani akawahubiria wavuta babangi na majambazi na nini. Anaitwa, jina lake limetoka kidogo. Hata ametunga na kuna picha yake nzuri sana inaonyesha jinsi ambavyo alienda akawakusanya wale watu na jinsi wakati mwingine walikuwa wanataka kumuua na nini, mambo hayo, mpaka kanisa likazaliwa. Kwa ghafla akawa na soko kubwa sana. I mean, jina lake likakua ghafla, akasifika Marekani na duniani. Lakini anaeleza, anasema wakati wengine wakipiga makofi, wengine wakiona nimeinuka, ndani yangu nilikuwa nimekauka. Ndani yangu nilikuwa naendelea mbele, lakini sio mimi ninavyotakikana. Sisikii ubichi wa rohoni. Oh, ndio jina lake lingekuja ningekupa ukagogo, maana najua hapa nyewe ni wasomi. Alikuwa amekauka huko anaendelea kuhubiri. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, mafuriko ya watu yanakuja, lakini ndani yake mambo yake anajua. Nilikwambia unaweza kujitathmini ukajua. Si kiroho chako hakipimwi na vile tunavyoona kwa macho. Wewe ndio unakijua na Roho Mtakatifu anakijua.
Fahamu mwendelezo wako wa maisha. Je, bado unaomba na unasoma neno la Mungu? Na ukilisoma neno la Mungu unalisoma kama chloroquine? Je, unalisoma kama ni tamu? Unatafakari mstari mmoja unaenda nao wiki nzima? Au unalisoma tu kwa sababu pastor amesema, unajua nikitaka kwenda mbinguni ngoja nisome Biblia. Sijasema hiyo. Ndio maana kuna maprofesa wanaijua hii Biblia kuliko unavyoifahamu, lakini wanapiga bangi na ni walevi. Kwa sababu andiko huua, lakini roho huisha. Unahitaji fellowship, ushirika na Roho Mtakatifu. Akuweke chini, akwambie 1 2 3. Lakini unaweza jifariji ukaendelea. Watu wakakupigia makofi. Watu waliokuzunguka wakaona unaendelea vizuri. Lakini wewe unajua ya kwamba umekauka. Rudi kwa Yesu. Yeye ndio kila kitu. Yeye akiingia kwenye maisha yako kuna sweet revelation. Kuna vitu vitamu viko kwenye uwepo wa Mungu. Havipimwi na watu unao walio mbele yako. Havipimwi na vitu unavyomiliki. Vinapimwa na Roho Mtakatifu. Na unajua ukifika hapo watu wengine watakukimbia. Kwa sababu wewe kila saa ukikaa tu, Mungu akaniambia hivi. Mungu akasema hivi. Mungu kwa sababu wewe wengine wanaishi duniani, wewe unaishi kwenye uwepo wa Mungu. God is speaking. Always will speak to you. Na vitu vitaonekana vikubwa kuliko hata ungeweza kufikiri. Na ndiko huko ukiingia kwenye kuungama, Mungu cha kwanza anachokifanya anarejesha ushirika. Ule ushirika uliopotea anaurejesha kwenye maisha yako. Ghafla unaanza kuona ulimwengu mwingine. Huoni kama wengine wanavyoona. Wengine wanaona wewe kama kimbelembele, mtu wa kanisani kanisani, lakini wewe unampenda Mungu. Unasema nitakaa kwenye uwepo wa Bwana. Daudi akasema nitakimbilia. Nilifurahi waliponiambia fanya nini. Wewe unafikiri wewe unaimba hilo, pambie. Daudi aliliimba hilo katika Roho Mtakatifu. Alijua nini inamaanisha kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Daudi alikuwa mkosaji mkubwa. Kati ya Daudi na Sauli nani alikuwa mkosaji mkubwa? Si useme mwenyewe, ni Sauli. Nani alikuwa mkosaji mkubwa kama sio nani? Sio Daudi. Lakini Daudi alijua, akasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Unisafishe mtima wangu kwa hisopo. Aliingia kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akamsafisha. Maisha yake akabadilika. Nyakati tunazoziendea sio nyakati. Nilisikiliza jana taarifa ya habari, ikabidi nimtumie na rafiki yangu mwingine. Huwa nikipata kitu, unajua na, kuna watu unajua huyu hiki kinamfaa yule, hiki kinamfaa. Nikamtumia rafiki yangu mmoja Mgisa, nikamwambia hiki kinamaanisha nini? Mbona mimi sijakielewa? Hajanijibu, lakini najua atanijibu. Sababu wale G7 viongozi walikutana kule Uingereza. Mnakumbuka? Wale wanaofuatilia mnajua. Si kama mnajua. G7 ni mataifa 7 yenye nguvu. Na walipokutana wakasema tumeamua kuweka minimum tax. Si kitu gani hapo? Walitumia neno fulani hapo. Si world tax, si kitu gani? Cha asilimia 15. Yaani waiweke ya dunia nzima. Hiyo inamaanisha nini? Ina maana wameanza kutupangia dunia nzima. Tufuate kile cha kwao. Tuko siku za mwisho, mtu wa Mungu. Siku zetu zimekwisha. Ungelijua, ungekazana kung'ang'ana na Mungu. Uache michezo. Muombe Mungu kila mara, mwambie Bwana, Hiki nimefanya hiki kabisa, sina kitu cha kukuficha, nitakase na damu yako. Ninaomba usiniondolee Roho wako Mtakatifu, nijalie neema nishinde kitu hiki. Na Roho Mtakatifu atakuchukua kwenye hatua nyingine, na ghafla utageuka nyuma, utaona umepita. Atakupeleka mpaka ufike mahali vitu vya dunia hii sio tena kitu. Utaanza kuona vitu vya ulimwengu ujao. Utaanza kuwa na focus ya ulimwengu ujao. Unapopata kitu cha Mungu wala haitakuwa issue. Kamuulize Ibrahim. Ibrahim anaambia toe Isaka kitu cha thamani. Anaondoka kwenda kukitoa asubuhi. Usiku kucha pengine anajiuliza nimwambie nisimwambie. Unaelewa nani alikuwa anataka kujiuliza amwambie nani? Nimwambie nisimwambie? Pengine angemwambia nenda kaniue mimi kuliko kuua huyu Isaka. Lakini Ibrahim alikuwa amekaa kwenye uwepo wa Mungu, ametengeneza na Mungu pamoja na maovu yake yale aliyokuwa ameyafanya. Safari hii amekaa vizuri na Mungu, ameona uaminifu wa Mungu. Mungu anamwambia, amemwangalia, anasema sasa ngoja nijaribu. Je, moyo wako uko kwangu au uko kwa huyu mtoto? Yeye anataka kumsukumia mke wake. Akasema hamna. Akagundua hii ni mtego nimepewa hapa. Aheri amuue yeye, najua anaweza kumfufua. Akaenda. Umewahi kufikiri, niliwauliza jana, umewahi kufikiri alimshikaje yule kijana? Mmoja hakumwambia huko njiani kwamba wewe ndio unaenda kukutoa sadaka. Sasa angemwambia kijana, nani anaweza kukimbia zaidi? Wa miaka 120 au wa miaka 15? Nani anaweza kukimbia zaidi? Ibrahim angeachwa na yule kijana. Alipoulizwa hilo swala akasema Bwana atajitwalia. Bwana atajitwalia. Okay. Kijana akaendelea. Alimwekaje kwenye madhabahu? Jana nilifikiri sana. Nikafikiri hapo huenda alimwambia, tuanze kufanya mazoezi tuanze kwanza tufanye mazoezi namna nitakavyofunga yule mbuzi. Unamfungaje kijana mwenye nguvu, pengine alikuwa anabeba chuma? Unamwekaje kwenye madhabahu kwamba wewe unaenda kukuchinja? Sasa akasema wewe mzee umepungukiwa akili. Kwa hiyo huenda labda alimwambia inama hivi, leta mkono wako hivi. Ghafla akajikuta ameshamshika. Mzee watu anaanza kumbeba kumweka kwenye madhabahu. We, lakini ameshamfunga vizuri. Lakini alimfunga pengine kijanja. Mungu alichokuwa anatafuta sio kumsotesha Ibrahim. Alikuwa anatafuta moyo wake umwelekee yeye. Mungu anatafuta moyo wako umwelekee yeye. Anakupitisha hicho unachopita. Sio kwamba ana shida ya kukutesa. Biblia inasema ninajua mawazo niliyokuwazia ni mawazo mema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Anachotafuta ni moyo wako, sio shida wewe upitie hiyo shida. Hana haja ya kukutesa wewe, hana kitu anataka kukupa kikubwa, lakini lazima ahakikishe moyo wako umetoa kila mazagazaga ili ufae kwenda kwenye kiwango kingine. Haleluya. Simama kwa miguu yako bado. Umesikia basi.
Hebu nyosha mikono yako, sema: Baba Mungu wa mbinguni, nimesikia maneno yako, moyo wangu umeyapokea.
Nimesikia maneno yako, moyo wangu umeyapokea.
Asante kwa kusema na mimi kwa kutumia kinywa cha mtumishi wako.
Asante kwa kusema tumia kinywa cha mtumishi wako.
Ninayapokea maneno yako Bwana.
Nimepokea maneno yako Bwana.
Neno lako linasema ikiwa nitakubali na kutii, nitakula mema ya nchi.
Neno lako linasema ikiwa nitakubali na kutii, nitakula mema ya nchi.
Ninapokea utii ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokea utii ndani yangu kwa jina la Yesu.
Ninapinga roho ya ukengeufu katika jina la Yesu Kristo.
Pinga roho ya ukengeufu kwa jina la Yesu.
Ninapinga roho ya ukengeufu.
Ninapinga roho ya ukengeufu, ninapinga roho ya uasi katika jina la Yesu.
Napinga roho ya uasi katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu uliye hai, ninakisogelea kiti chako cha neema.
Ee Mungu uliye hai, nakifikia kiti chako cha neema,
Ninaomba nipate rehema na neema ya kunisaidia katika hatua zangu, katika mahitaji yangu.
naomba nipate na Baba kunisaidia katika hatua, katika mahitaji yangu.
Ee Mungu, ni kweli kabisa, mambo mengi nimeasi, nimefanya dhambi, nikapungukiwa na utukufu wako.
Mungu, ni kweli mambo mengi nimeasi, nimefanya dhambi, Na utukufu wako.
Lakini siku ya leo neno lako limeniponya, neno lako limenifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini siku ya leo neno lako limeniponya, neno lako limenifungua. Kwa jina la Yesu Kristo, hatua zangu iliyopandishwa,
Hatua zangu zilizokwamishwa, hatua zangu zilizosimamishwa, ninaomba kwa jina la Yesu, mwendo na uendelee, hatua zangu ziendelee kwa jina la Yesu Kristo.
hatua zangu zilizosimamishwa, ninaomba kwa jina la Yesu, mwendo na uendelee, hatua zangu na ziendelee kwa jina la Yesu.
Mashtaka yoyote yaliyo ya halali na yasiyo ya halali shetani aliyoyasimamisha katika ulimwengu wangu wa roho ili kunizuia nisipige hatua ya kiroho, ya kiuchumi, ya kiafya, ya kibiashara, ya kifamilia, ninaomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo na ikasimame kama dhamana yangu kuondoa hayo mashtaka kwa jina la Yesu Kristo, ikayaondoe kabisa, yasisimame tena.
Mashtaka yoyote yaliyo ya halali na yasiyo ya halali, shetani aliyasimamia katika ulimwengu wa roho ili kunizuia nisipige hatua ya kiroho, ya kiuchumi, ya kiafya, kibiashara, ya kifamilia, ninaomba Mungu kwa jina la Yesu, maombi ya Agano Jipya, damu ya Yesu na ikasimama kama ondoa mashtaka kwa jina la Yesu, ikaondoe kabisa, hazisimame tena.
Ule mlango wa baraka uliokuwa umefungwa, uliokuwa umejifunga kwenye maisha yangu, na ufunguke upya kwa jina la Yesu Kristo.
Ule mlango wa baraka uliokuwa umefungwa, uliokuwa umejifunga kwenye maisha yangu, na ufunguke upya kwa jina la Yesu.
Zile hati zote za mashtaka ambazo Ibilisi amezisimamisha mbele yangu ili kunizuia, kwa damu ya Yesu hizo hati na ziondoke mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Kila haki zote za mashtaka ambazo Ibilisi amezisimamisha mbele yangu ili kunizuia, kwa damu ya Yesu, hizo haki na ziondoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, akisha kuifuta, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kunishtaki kiroho, ile hati ya kunishtaki kiuchumi, ile hati ya kunishtaki kiafya, ile hati ya kunishtaki kiuhai iliyokuwa imesimamishwa na shetani kinyume na maisha yangu, akaiondoa isiwepo tena, isiwepo tena, akaigongomelea pale juu ya msalaba, akisha kuzivua enzi na mamlaka, akizishangilia kwa mkogo katika msalaba huo.
Maana imeandikwa, kila kuifuta, kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kunishtaki kiroho, ile hati ya kunishtaki kiuchumi, ile hati ya kunishtaki kiafya, ile hati ya kunishtaki kiuhai iliyokuwa imesimamishwa na shetani kinyume na maisha yangu, akaiondoa mkono uja msalaba huu.
Nyosha mikono yako. Naona hati zinaondoka.
Rababababash
Ninaachilia damu ya Yesu, naona hati zinaondoka.
mama tepos.
Kuna mtu mmoja yuko porini, naona anatoka.
Yes, rabababa
Hiyo hati iliyozuia usipate kazi, naona ikichanwa kwa jina la Yesu. Naona ikiondoka kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambako kuna pepo alikuwa anasimama mbele yako kwa sababu ana mashtaka yako, naona akiondoka. Naona akiachia afya yako. Uvimbe uliopandikiziwa kwa sababu ya hizo hati unatoweka. Unatoweka kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi lilohukumiwa kwa jina la Yesu linaachiliwa. Linaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono yako. Kuna mtu uko hapa unasikia kwenye mikono yako kama vitu vinatembea, kama kuna washa.
Sheramas Randara
Shetani alikuwa ameshtaki uchumi wako. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono.
Radara mama
Ninaamuru hiyo pepo wa umaskini, hiyo roho ambayo ilikuwa inazuia usiweze kuzalisha, toka kwa jina la Yesu.
Rake mama Reshika papa papa pas. Yes. Farve kamamash.
Toka kwa jina la Yesu.
Out!
Toka kwa jina la Yesu.
Out!
Toka kwa jina la Yesu.
Out!
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Out! Out!
Toka kwa jina la Yesu. Endelea kunyosha mikono yako.
Rambakapo. Jerabos.
Korabakarabakosha karamakosha robobosha katama masaka.
Rabababababababas. Randege popopopos.
Kuna roho ya utasa.
Yes.
Kuna binti uko hapa, tumbo lako kila wakati wa mwisho wa mwezi unaumwa sana.
Yeah, yes. Yes, yes, Rabos.
Hiyo naachilia damu ya Yesu kwenye uzazi wako na kwenye kitovu chako.
Yantarababababas. Remapos.
Ninaamuru hiyo roho ya utasa, dalili za roho za utasa, out, toka cha hilo tumbo.
Out! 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 Resekerebobobobotarebosh. Rakemomamamapos.
Naomba mama mko hapa, nyosha mkono wako wa kuume. Na mabinti, nyosha mkono wako wa kuume.
Rakabababa.
Nyosha mkono wako wa kuume.
Jekeramayabu.
Yes.
My God, my God.
Yairamahabosh.
Shetani akishika tumbo lako ameshika kizazi. Nyosha kabisa juu.
Radamamamamama.
Sikia maneno haya. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ya agano jipya la milele kwenye huo mkono, kufungua tumbo lako la uzazi.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Kuanzia sasa lile fundo likaachie. Weka kwenye tumbo lako la uzazi. Sema kwa jina la Yesu, tumbo langu la uzazi nalitakasa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Tumbo langu la uzazi, mashtaka yoyote yaliyokuwa yameachiliwa kwenye tumbo langu la uzazi, kuachilia roho ya utasa, kwa damu ya Yesu yamefutwa, yamevunjwa.
Tumbo la uzazi, mashtaka yoyote yaliyokuwa yameachiliwa kwenye tumbo la uzazi, kwa ajili ya utasa, kwa damu ya Yesu ivunjwa, vunjwa kwa jina la Yesu.
Shetani, toa mkono wako kwenye tumbo langu la uzazi.
Shetani, moto wako kwenye tumbo la uzazi. Ramahipo randakababababababa seke rishe.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Shetani umesikia, shetani umesikia, shetani umesikia.
Yes.
Toa mkono wako kwenye ile tumbo, toa mkono kwenye ile uzazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Toa. Toa. Zekirama epo shekrama zekleba popos.
Thank you Jesus, thank you Jesus. Endelea kutulia. Nyosha mkono wako, kuna uwepo wa Mungu unakutembelea.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaona kuna mtu mmoja anaota mara nyingi yuko msituni.
Yes.
Hiyo nafsi iliyoko msituni, ninaachilia damu ya Yesu kuitafuta.
Yakara mama. Yes, blood of Jesus.
Hicho kipengele ambacho kimekuwa msituni, kimetumikishwa huko, ninaamuru njoo, toka huko msituni kwa jina la Yesu Kristo.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Njoo kwa jina la Yesu. Yekara mama mama mama.
Kama uko hapa unaota unakula kula, unakula kula, kila wakati ukiota unakula unasikia kuumwa baadaye, pita huku mbele haraka sana.
Yes. Yes.
Mungu anataka kukufungua.
Baba baba baba.
Usinyamaze kimya. Kama unaota unakula, kimbia huku mbele.
Nyandoge mama mama mama.
Kila wakati unaota unakula, kuna vitu ambavyo unalishwa bila kujua. Kiroho chako kinakuwa upside down, kinakuwa mara nyingine juu, mara nyingine chini.
Yes.
Bwana anakufungua. Yesu anakufungua.
Yes, thank you Jesus.
Endeleeni kutulia, mtabaki kama ulivyo. Nyosha mikono yako. Sema katika jina la Yesu. Na nyewe mlioko huko mnaweza mkakiria. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba rehema kwa kile kilichofanyika kwenye ulimwengu wangu wa roho, hata ikawa ninalishwa na mapepo, hata ikawa nakula vyakula vya kichawi, kwa damu ya Yesu.
Hata nikiwa nakula vyakula vya kichawi, kwa damu ya Yesu.
Mungu, ninaomba damu ya Yesu isimame.
Mungu ninaomba damu ya Yesu simame.
Ikiwa hivyo vyakula ninavyokula ni vitu nilivyokula nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, ni maagano yaliyofanyika kupitia vyakula wakati nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, kwa damu ya Yesu na yakavunjike leo, na yavunja leo hayo mapatano, hayo viapo, kwa damu ya Yesu viniachie.
Kwa hivyo vyakula navyo ni vitu nilivyokula nikiwa kwenye tumbo ya mama yangu, Agano alilofanyika kupitia vyakula, damu ya Yesu kavunjike, yavunje hayo mababa vya Yesu.
Roho Mtakatifu, ninaomba sasa, chukua nafasi yako.
Roho Mtakatifu,
Asante Mungu.
asante Mungu.
Endelea kutulia. Pepo umesikia, nguvu za giza mmesikia.
Yes.
Wewe unayetembea kuachilia chakula kuharibu utu wa ndani, kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, toka achia, kwa damu ya Yesu, hutamlisha tena, kwa damu ya Yesu, toka, hutamlisha tena, kwa jina la Yesu, toka, hutamlisha tena,
Yes. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Out. Out. Kwa jina la Yesu. Out. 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 Rakema ebosh. Zaya magehamash.
kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus,
Pa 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 pas. Rekepoliamosh.
my Lord, my God, in the name of Jesus.
Rakamaibo. Yes.
Endelea kunyosha mikono yako.
Jema epopatalabai blas.
Kama uko hapa unaota wakati mwingine unapita kwenye mambo machafu, unakanyaga vitu vichafu, unapita. Kuna mtu unaota mara nyingi uko chooni.
Mama mama. Yes.
My God, hiyo ni roho ya kukataliwa.
Yes.
Unaota uko chooni, Hiyo ni roho ya kukutenganisha na vitu vizuri.
Yakama. Thank you, Jesus.
Pita haraka huku kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Mungu akatoe nafsi yako huko.
Thank you, Jesus.
Hautakiwi ukae chooni.
Yambage parabosh.
Unatakiwa ukae kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yanda gama mama mama.
Utakataa mwenyewe.
Yes.
Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia.
Rakama ebosh.
Kwa jina la Yesu.
Reke bababash.
Na wewe uko nyuma utakiri hivyo, Mungu atakuachilia, utaachiliwa.
Yashemageras.
Nyosheni mikono yenu mliokuja mbele.
Yakaba.
Sema katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu uliye hai, ninaomba rehema kwa kile kilichofanyika katika maisha yangu.
Mungu ninaomba kwa kile kilichofanyika katika maisha, mpaka wakati nafsi yangu iko kwenye vitu,
Hata wakati mwingi ninaota nafsi yangu iko chooni, iko kwenye vitu vichafu. Ninaomba unirehemu. Damu ya Yesu na ikashuke kama dhamana yangu, nitoke huko chooni.
kama dhamana yako, nitoke huko roho ya iniachie, nazuia damu naipinga roho ya
Roho ya kimavi na iniachie sasa. Naachilia damu ya Yesu, naipinga hiyo roho, roho ya chooni, roho ya kukataliwa, roho ya uchafu, na iniache sasa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Shetani umesikia, pepo wa chooni mmesikia, na wapiza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. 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 In Jesus' name.
Mtoke huyu mama, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus.
Achia nafsi yake na mtoa chooni, na achilia damu ya Yesu in the name of Jesus.
Make it push. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo, toka huko ndani, toka chooni kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka kwenye hizo vyoo kwa jina la Yesu Kristo.
Out. Yes, out. Toka. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. Rababababababa jepros. Yanda kalama hebras fa.
Yes Lord, thank you Jesus.
Jereboko yabazaflayama.
Thank you Jesus. Nyosheni mikono yenu juu wote sasa.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu Kristo, sitakuwa tena pale mahali,
Kwa jina la Yesu Kristo. Sitakuwa tena pale dhambi.
sitakuwa tena pale mahali
Sitakuwa tena pale mahali ambako shetani alikuwa.
ambako shetani aliniweka. Damu ya Yesu imeshuka kunirescue, kunitoa pale kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu imeshuka kunitoa pale kwa jina la Yesu.
Kila hatua yangu ambayo shetani aliikamata, ninaachilia damu ya Yesu, naifungua hiyo hatua kutoka kwenye mateka, kutoka kwenye uteka, kutoka kwenye uteka wa shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Kila hatua yangu ambayo shetani alikamata, jina damu ya Yesu naifungua hiyo itoka kwenye mateka, kutoka kwenye mateka, kutoka kwenye uteka kwa shetani, kwa jina la Yesu. Rama ebo fokula majebras.
Jesus, asante Yesu.
Yanda gari yanda la mama mamas.
Nyosha mikono yako, Mungu atakufungua.
Thank you, Jesus.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Kama ulimwaga damu isiyokuwa na hatia na inakuwa inakusumbua,
Yes. Blood of Jesus.
na Roho wa Mungu amesema nitamke tu hivi, kwa sababu Mungu anakulinda na kukuhifadhi na kukusitiri.
Blood of Jesus.
Naachilia damu ya Yesu Kristo
Yes.
kwenye tumbo lolote lililotoa mimba.
Blood of Jesus.
Naachilia damu ya Yesu ya mashtaka right now unapozungumza kwa jina la Yesu.
Yes.
Yakafutwe, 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 ukaachiliwe.
Yes. Futika kwa jina la Yesu.
Mlete ubinti, mlete ubinti. Yes.
Rama Ebosh.
Naachilia damu ya Yesu kwenye uchawi wa kushikishwa kwenye mikono.
Yes.
Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo mikono, kutumikishwa pasipo kujua.
Yes. Yes.
Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Natangaza uhuru wako kuanzia leo. Aliyekuwa anakutumia hata kutumia tena kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Jesus' name.
Nimetamka hivyo, uweko huru kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Nazuia kutumikishwa tena in Jesus name.
Jesus' name.
Sasa sikiliza, nyosha mikono yako. Kuna kitu Bwana anakifanya hapa tena, siwezi kukiacha.
Thank you, Jesus. Yes.
Oh my God. Naomba usikilize kwa makini. Ili ufanikiwe katika viwango vikuu, lazima mbingu zikufunukie. Biblia inasema Yesu Kristo alipotoka kubatizwa kwenye mto Jordan, mbingu zikamfunukia.
Yes.
Nataka usikie, hasemi mbingu zikafunguka, anasema mbingu zikamfunukia, kwa sababu ndio alikuwa anaenda kuianza kazi rasmi ya kikusudi.
Oh, yes.
Ni kama mbingu zinamwambia tuko pamoja na wewe. Mbingu zikikunga mkono, hakuna mtu anaweza kupigana na wewe. Mbingu zina uwezo wa kumpigania mtu. Biblia inasema mbingu hakuna wakati wote zilipomfunukia Yesu Alipokuwa anatengeneza furniture na kama unavyojua alikuwa seremala na babake Yusufu. Kwa vile zile kazi za useremala sizo zilizomleta duniani, alipoanza tu kazi ya kikusudi anaenda, mbingu zikasema now we are together.
Oh yes.
Kama umekuwa ukipata upinzani, mbingu zikikufunukia, hakuna anaweza kushindana naye. Nyosha mikono yako, naenda kukuombea. Ndio maana Biblia inasema ikiwa Mungu atazifunga mbingu, mbingu zinaweza zikafungwa na zikafungwa. Kuna watu wanahangaika kwa sababu mbingu zao hazijawa wazi kwao. Sema, Baba Mungu wa mbinguni,
Baba Mungu wa mbinguni,
ninakushukuru kwa kunileta duniani kwa kusudi lako na mapenzi yako.
ninakushukuru kwa kunileta duniani kwa kusudi lako na mapenzi yako.
Kwa jina la Yesu Kristo, inawezekana kabisa nilizunguka zunguka maeneo mengi na namna nyingi bila kujua kusudi lako.
Kwa jina la Yesu Kristo, inawezekana kabisa nilizunguka zunguka maeneo mengi na namna nyingi bila kujua kusudi lako.
Siku hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ninaomba nikaelekezwe kwenye kusudi lako.
Siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ninaomba nikaelekee kwenye kusudi lako.
Ninainyosha mikono yangu, ninaomba mbingu zako zinifunukie kwa kila lililo jema ninalolifanya.
Ninainyosha mikono yangu, ninaomba mbingu zako zinifunikie kila lililo jema ninalolifanya.
Neno lako linasema utabariki kazi za mikono yangu, na kila nitakachokigusa katika mikono yangu kitafanikiwa, kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Neno lako linasema utabariki kazi ya mikono yangu, na kila nitakachokigusa katika mikono yangu kitafanikiwa, kitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo kwa damu ya Yesu, mbingu zikanifunukie, na kila kilicho chema nitakachokigusa kwa mikono yangu kikafanikiwe.
Ninatangaza leo kwa damu ya Yesu, mbingu zikanifungukie, na kila kilicho chema, my God, nitakachokigusa kwa mikono yangu kikafanikiwe.
Ninafungua malango yangu yote ambayo shetani aliyafunga, ninayafungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafungua malango yangu yote ambayo shetani aliyoyafunga, ninayafungua. Kwa damu ya Yesu.
Malango ya kiroho, malango ya kiuchumi, malango ya kifamilia, malango ya kihuduma, malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya connection yakanifungukie kwa jina la Yesu.
Malango ya kiroho, malango ya kiuchumi, malango ya kifamilia, malango ya kihuduma, katika biashara, malango ya kazi, malango ya connection yakanifungukie kwa jina la Yesu. Rakayebosh.
Nyosha mikono yako nikutamkie sasa neno la kinabii kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Yes.
Ufunuo 3:8 anasema nimeweka mlango uliofunguka mbele yako, wala hakuna atakayeweza kuufunga.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Manake watajaribu kufunga lakini hawataweza.
Amen.
Biblia haisemi hawatafunga, anasema watakuja kufunga ila hawataweza.
Yes.
Takaposema pokea hilo neno, utasema amen kwa jina la Yesu. Pokea hilo neno kwa jina la Yesu.
Amen kwa jina la Yesu.
Pokea hilo neno kwa jina la Yesu.
Amen kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema na malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku.
Yes. Oh, thank you Jesus.
Hayatafungwa mchana na usiku, ili watu wa mataifa wapate kuletea utajiri wao na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Amen.
Na kwa kuwa Mungu akifungua hakuna anayeweza kufunga. Pokea hilo neno katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea hilo neno kwa jina la Yesu.
Amen kwa jina la Yesu.
Kila hatua utakayopiga katika Bwana, damu ya Yesu ikaimarisha hiyo hatua.
Yama epo. Ya rababa.
Bwana akakukaze kama msumari katika jina la Yesu.
Rama ekopos.
Ukafanyike baraka katika nyumba yako na katika kanisa hili.
Kaya mama mama.
Ukafanyike baraka katika nchi hii.
Yes,
Kuanzia leo watu hawatakuita tena ni mtu wa hasara.
baba.
Kuanzia leo utakuwa ni mtu wa faida.
Yes,
Kuanzia leo utakuwa ni mtu wa faida.
yes,
Mahali popote utakapoenda wataona impact yako.
yes, mamas.
Mahali popote utakapoenda wataona faida yako.
I receive it.
Pokea hilo neno katika jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Pokea hilo neno katika jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Rakaye mahepofo prosori andala mama.
Thank you Jesus. Nyosha mikono yako, mshukuru Mungu kwa dakika moja.
Jera mama mama mama.
Mshukuru Mungu kwa dakika moja. Haya yamefanyika kwako.
Zekraba ebra papa bosh.
Haya yamekwisha kufanyika kwako. Mshukuru Mungu.
Yandala mama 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 zebra bosh.
Hear the word of God. Haya yamefanyika kwako.
Kabla he from my ebra.
Wakati unapoitaja damu ya Yesu, wakati unapolitaja jina la Yesu, wakati unapolisema neno la Mungu kwa usahihi, vitu vinatokea.
Jeke pamla krema poposura. Thank you Jesus.
Haya yamefanyika kwako.
Kuna mtu amepona sasa hivi. Kuna mtu amepona sasa hivi.
Shekaya baba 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 zoria
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Baba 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 zebros.
Natangaza kuanzia leo hutakuwa tena mawindo.
Zaya maebra.
Hutakuwa tena mawindo ya yule mwovu.
Lema krasoprash.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus.
Naomba wanafunzi wote mje hapa mbele.
Thank you, Jesus.
Wanafunzi kwa wanafunzi, vijana wanafunzi wote mje. Huko unakoenda lazima uwe kichwa wala sio mkia.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wanafunzi mje huku mbele katika jina la Yesu.
Moshe fire my boss.
Ya mama sakata rababa senderere.
Yanda boss.
Basi wale wanafunzi wanaoenda kwa wachawi wache waende kwa wachawi. Lakini sisi watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yetu itakuwa nyingi. Kwa hiyo wanaposogelea madhabahu za wachawi, na nyie sogeleeni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Jerabos ayamama. Kerama.
Kwa jina la Yesu hamtafanikiwa kwa uchawi, mtafanikiwa kwa neno la Bwana.
Amen.
Hamtafanikiwa kwa madhabahu za giza za kichawi, mtafanikiwa kwa madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Baba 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 boss.
My Lord, kuna kitu Mungu ananiambia niwaambie. My God. Kwanza ukijikubali mwenyewe utafanya mambo makubwa. Katika siku zote usiseme mimi siwezi. Sema mimi ndio naweza. Na wewe ndiye Mungu aliyekuchagua kushangaza ulimwengu. Vita kubwa ambayo wanafunzi wanakuwa nayo ni kule ndani ya moyo. Kuna kitu kinakuambia uwezi, na unajikuta automatic uwezi. Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au ndivyo atakavyokuwa. Waliokuwa watu wakuu hawakwenda wakawa watu wakuu. Hakuna ukuu wa ghafla. Hakuna kuwa mtu mkuu kwa ghafla. Kuna kuwa mtu mkuu tokea utoto.
Yes.
Tokea utoto. Yaani kuanzia ukiwa mtoto unawaza we ni mtu mkuu. Watu wanafikiri Yusufu alipata ukuu, waziri mkuu ghafla. Si waziri mkuu, alijitambua. Ndio maana alianza kueleza ndoto akiwa mdogo kabisa. Anasema niliona nyota yangu imesimama, nyota zenu zote zimezunguka. Nimeona mshipi wangu umesimama, mshipi yangu yenu yote. Anaelezea ndoto zake akiwa mdogo. Alivyokuwa kule kwa Potifa, kama mnasoma Biblia, aliamini bado hatima yake ipo.
Oh yes.
Alipokuwa gerezani bado aliamini hatima yake ipo.
Oh yes.
Hamjazaliwa wa kushindwa, mmezaliwa wa kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Shinda. Jesus' name.
Na kama mmetoka kwenye viuno vya watu wa Mungu, mnafanya mambo makubwa kuliko hata waliowazaa. Isaka alifanya mambo makubwa. Yakobo alifanya mambo makubwa. Mtu wa tatu kutoka Ibrahimu akazaa makabila 12. Ibrahimu hakuzaa makabila 12, mjukuu ndiye alifanya hivyo. Kwa hiyo ile impact ya wazazi inaingia kwenu, alafu Mungu anaidouble. Kwa kama mzazi alifanya mambo 10, mtoto anatakiwa afanye mambo 20. Ndio maana Yesu alipotuzaa sisi watoto wake katika roho, hakuficha, alisema na mambo makubwa mtayafanya kuliko hata mimi. Na mkiniamini mtafanya yale niliyoyafanya. Unajua Yesu nampenda sana. Ukiona mtu ni mkubwa kuliko alafu anafungua mlango wa wewe kufanya zaidi yake, ndio maana anaitwa Yesu. How comes? Ametoka kule mbinguni, lakini hakuwa wazi kuambia wanafunzi wake, mkiniamini mtafanya mambo makubwa kama ya kwangu, lakini mtafanya hata zaidi. Mlango huo wa kufanya zaidi nimewafungulia. Kwa unaweza kufanya mambo makubwa kuliko wazazi wako ikiwa tu utaamini. Oh my God, nyosheni mikono yenu. Tunawatuma kama vichwa, sio kama mkia, katika jina la Yesu. Nataka watoto mseme amen, na vijana mseme amen. Hebu nyosha mikono yako, sema katika jina la Yesu, ninaamini nitafanya mambo makubwa, kwa maana nimeitiwa mambo makubwa, sijaitiwa mambo madogo. Kuanzia leo, shetani, acha kunihubiria kwenye nafsi yangu kwamba mimi siwezi. Nasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sitakuwa wa mwisho, nitakuwa wa kwanza. Hata kama nilikuwa niko kule mwishoni, nakaza mwendo, nakaza mwendo, natoka mwisho, naenda kuwa wa kwanza.
Kwa kuwa ninamwamini yeye aliye namba moja, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa nafsi yangu toka kutoka kwenye kutokuamini, ingia kwenye kuamini na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuwaombea, tunaenda kuwaombea katika jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Wakati baba mchungaji anapita kwenu, anaachilia upako juu yenu, nguvu za Mungu zitakushukia. Anza kutamka mwenyewe, anza kutamka mwenyewe wakati anapita. Sema ninatoka mwishoni naenda mwanzoni kwa jina la Yesu. Tamka vitu unavyotaka. Sema nitakuwa namba moja kila eneo. Ninapewa uwezo yale ambayo silikuwa siyawezi nayaweza. Biblia inasema mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Pokea hiyo nguvu sasa ya namba moja. Pokea hiyo nguvu ya namba moja. Pokea hiyo nguvu ya namba moja. Pokea nguvu ya namba moja. Rababa shakatarama. Rababa shakanda rababa seke. Rababa shakatarama. Victor. Yes, hapa kala masakan. Pokea, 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 pokea. Victor. Nere bobo shakatala masakatalama. You belong to Jesus. Victory belong to you. Naomba tusimame wote wakati tunapokuendesha ibada. Wakati tunapoenda kuendesha ibada. Oh, victory